Kwa hiyo kwanza lazima tujisikie fahari, tunapokea wageni wengi, na mimi huwa nasema eneo hili ndo kama New York City ya Marekani. Watu wakipata hela zao za korosho huko, sasa hivi mtaanza kuwaona wanajaa huko, wakipata mabilioni yao wanakuja kutumia wapi? Mbagala. Kwa hiyo ni lazima tubadili taswira, tuoneshe utanashati wa eneo hili. Sasa mtu anakuja anakuta tunatupa maganda ya miwa kwenye barabara ya Mwendokasi. Hiyo si aibu? Ni aibu, sio aibu? Vijana hapa mseme. Au ndio nyinyi mnauza? Ndio nyinyi mnauza? Sasa eneo lolote lile lazima kuwe kuna ustaarabu. Eneo lolote lile lazima kuwe na ustaarabu. Mimi ningefurahi kuona wauza miwa wakikaa na watendaji wa kata wakasema, jamani, tupelekeni kwenye masoko mliotenga tukauze hiyo miwa. Watu wakawafuata kule. Mkiuza miwa, mimi nashangaa una kapu lako, lakini unaacha kuweka takataka kwenye kapu, unaweka takataka kwenye barabara ambayo tumetumia mabilioni ya pesa kuijenga. Na wanaofanya hivi ni vijana wenzetu. Kwa kweli sio ustaarabu. Yaani mkuu wa wilaya kupokea simu, barabara yako imejaa maganda ya miwa, kweli? Sio kweli. Mniambie wenyewe, hiyo ni sifa nzuri kweli? Na hapa tutaongea lakini bado watu watarudia. Sasa msitufanye tukafanya maamuzi magumu tukaumizana. Tunafanya hamasa ili kila mmoja wetu ajitume kufanya maamuzi sahihi na aweze kushiriki katika kuleta ustaarabu kwenye eneo letu hili. Kwa hiyo mimi nimesema pamoja na kwamba sifa ya Mbagala ni kubwa na ni njema, lakini sifa hii lazima tuienzi kwa kuhakikisha eneo letu linakuwa na ustaarabu mzuri, kunakuwa na utanashati. Kwa kweli nyinyi lazima mumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Barabara hii ya Mwendokasi inaenda kubadilisha kabisa uso wa wilaya yetu ya Temeke. Kweli si kweli? Lakini sasa barabara yetu imegeuka sehemu ya kuuza nguo. Kweli si kweli? Unaona pale kwenye daraja watu wananing'iniza nguo wanauza. Miwa ndio inauzwa huku, karanga zinauzwa huku. Sasa mmewasikia wenyewe wenye barabara wenzetu wa Mwendokasi. Tutaanza kuchukua hatua. Na tukianza kuchukua hatua tusilaumiane. Kwa hiyo